Because tukienda mbinguni, we are not going to reign over anything. Unaelewa? Warumi 5:17 inasemaje? Oh, I don't want to preach this time, it's time to pray. But I want you to nataka upate hii ili andiko tuna ili uelewe role yako unaofanya hapa ni nini. Why are you here? Because kuna mapenzi ya Mungu ambayo anataka kamilike katika mji wetu, katika taifa letu, katika familia yetu, katika maeneo ambako tuko, katika ulimwengu wote. Hiyo responsibility Mungu amekupa wewe na mimi na sio mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata Bwana akitaka sana kukuokoa wewe, yani au kumuokoa fulani ambaye hajaokoka leo, hawezi kufanya bila wewe na mimi. Do you know that? Listen. Hata angetaka namna gani, hakuna namna anaweza kumuokoa huyo mtu bila wewe au mimi au mwingine ambaye amezaliwa mara pili. Because he's already set a system ya namna hiyo. Alimpiga mweleka nani? Paul. Alimuongoza sala ya toba pale? No. Alimwambia go in the city. Utaambiwa nini cha kufanya. Sio hivyo? At the same time akamtokea Anania akamwambia nini cha kufanya, akamwambia go kwa yule jamaa. Anania akamwambia lakini huyu mtu alikuwa anaua watu. How am I going to see him? Akasema no, no, don't worry. I've arrested him. He's under my custody. He cannot say anything. We go and lay hands and tell him. Na akaja akamwambia Bwana ameniambia. Receive your sight. Jamaa akapokea. Akamwekea mkono akanena kwa lugha. From there jamaa amebadilika. Bwana Yesu asifiwe. The same an angel sent kwa Cornelius, ndio hivyo? Lakini akaweza kumuongoza sala ya toba akamwambia send men to Joppa. Wakamuite Petro. Akaja kuambia nini cha kufanya wewe na familia yako huko. Lakini yule malaika akamwambia piga magoti chini. No. Hiyo responsibility ya kwake. Are we together? Kwa mimi na wewe we have a responsibility ya ndio maana sisi ni washirika wa tabia za uungu. Yaani tunashirikiana na Mungu. Tupo katika daraja lake. Tunasababisha mapenzi yake yatimie hapa duniani. Ndio maana yale maombi. Moja ya prayer ambayo Bwana aliwafundisha mitume aliwaambia waombeje? Kwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, sio? Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimie wapi? Duniani kama ambavyo yametimia mbinguni. So in heaven yameshatimia. Ila through our prayer we create the environment kwa ajili ya mapenzi kufanya kutimia hapa. His will, his purpose. Lengo lake Mungu ni nini? Kusudi lake ni nini? Hamasa yake ni nini? Shauku yake ni nini? Biblia inasema Bwana anataka watu wote waokolewe na wafikie toba wote. Lakini hawajaokolewa wote. Why? Kwa sababu mimi na wewe tunatakiwa tutimize wajibu wetu. Haleluya.
Amen.
Warumi 5:17 inasema kwa maana ikiwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu yake yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Hii hapa. Wale waliopokea wingi wa neema na kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja ambaye nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo leo hii sisi tunatawala ndani ya Kristo. Na ndio maana tunaomba kwa ajili ya miji yetu. Tunasababisha haki isimame katika mji. Tunaombea viongozi wetu, wakuu wetu wa mikoa, wilaya, kila mahali. Why? Kwa sababu through our prayer tunasababisha haki itimie katika nini? Katika mji. Haleluya. Makalabadabasira. Mangaligurubulubosa. Naomba tusimame pale tulipo. Jebaradigalamandadabasira. Groto jekabalamandiribo golubulubos. Birabadegeribo jolo paramandiribo zolo boromondo robo zegeribo gula. Mageri bajala paramandiribo zontolo paramandiri gabalabazira. Rigebele maramandiribo zontolo baramajendiribo kur. Baradegede balabas. Rigejele paramandere gele borobos. Girabala morokoso. Bera malamanda dabalabazira. Galabaramanda. Rabazegeribo kuru balabazira. Mshukuru Bwana kwa ajili ya usiku wa leo tunapoanza maombi haya. Mshukuru Bwana kwa neno ambalo umelisikia. Rimojala paramangre debozodo paramandere gezele paramandere bogura.